Ukialika msichana akuje kwa nyumba ya mvulana, anajua kenye inampele. Ndio maana kama amekupiga dusla, hautamsahau. Amekupiga dusla.
Hiyo kupiga dusla ndio nini tena bwana?
Yaani amekulenga.
Amekuja na katoka kama hajakuja.
Amekuja.
Amekuja na watu wake.
Vitu kama hizo.
Alika.
Komiti. Na tutakuja kuzungumzia masuala ya komiti kwenye awamu ya tatu.
Sawa sawa. Sasa anakuja na hiyo halanjiri ikishailia anajua saa yake ya kuingia bedroom anajua. Juu mwanaume lazima pia ajifungulie.
Ungenieleza mapema bwana.
Si ati anajifunga, mwanaume lazima ajifungulie. Si ati anajifunga. Kama anajifunga inaweza kumletea shida. Sasa mwanaume pia halanjira ikishalia, mwanaume anajua ni saa yake ya kujifungulia. Kujifungulia. Anaenda na kujifungulia huko. Unaona? Unaona hiyo maneno? Haikukuwa tu ati inalia njara na
Watoto tumelelewa mjini, tumemiss vitu vingi sana mjini bana.
Hiyo wakati wa kitambo. Haikukuwa masaa pia. Sasa walikuwa wanatumia na hiyo halanjiri.
Hadi.
Sasa hizo nywele za kanga tulikuwa tunaweka kwa nyumba, tunafanya nayo decoration. Part ingine ni ya kanga, part ingine sasa ni ya white ile ya mbata.
Hatari hapo. Hatari.
Unasikia? Part ingine sasa ni ya white ile ya mbata. Ukishamaliza ya mbata tena unaingia kwa kifaranga ya ndege sasa.
Huyu alikuwa fundi huyu.
Unaona? Hata sasa mwanadada kama anakaa lakini anashangaa nimekaa kwa nyumba gani? Naona akiinua kichwa hivi sasa ndio maneno.
Hapo sasa wana. Kuna juu kuna nini bana?
Bali sasa ndio maneno. Sasa ndio, sisi tulikuwa tunaweka hizo magazine. Tumeweka magazine hivi tukakatakata tukakatakata in pieces. Na akiangalia kwa kona hivi ufa.
Amekwisha maneno hapo wazi.
Amekwisha sasa. Na unajua ni nini? Mtungi.
Hapo unasikia tu deka unavyodeka kama mtoto.
Sasa
Akishakubembelezwa hapo, hapo mtoto hatoki. Hatoki hapo.
Sasa hiyo mtungi pia ilikuwa na ukipea sauti yake pia inatoka tu kama ufa. Na haikuwa ufa. Na mawaya
Najua ile speaker ambayo imewekwa ndani ya ni mtungi.
yani ilikuwa inapendeza mwanadada. Akienda kwa wall aone switch hivi kama na switch na light inawaka. Na unajua stima kuna, stima kuna, hata si betri.
Betri zile. Umeunganisha.
Moto inatoka kwa choo direct. Na ni moto mingi, ni moto mingi wanapiga nayo pasi. Na ni ya real, si kitu ya hivi hivi.
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Nishashuhudia.
But engineering sasa. Electric
Akienda kucharge simu pale tulikuwa tunaweka mambao, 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 simu anacharge. Si tulikuwa
Angalau hizo siku ni vizuri kwamba ukialika mdada atakwambia saa 8. Utakuja kunitembelea saa ngapi? Saa 8.
Saa 8.
Utakuja kunitembelea saa ngapi? Saa 8. Hakuna mdada angesema saa 6, saa 7, saa 10, wote mpaka wa leo saa 8.
Wote leo kaka. Hajai.
Saa 8 ilifanyia hawa warembo nini? Saa 8, saa 8.
Sija kumalizia. Akiingia bedroom. Bedrooms, unajua ile wakati hatukuwa na kitanda almost. Sasa mimi yangu nilikuwa najenga tu na udongo. Udongo yenye wanachanganya na maram. Nikaweka hapo.
Nakuja juu.
Na nikachukua hizo mavazi zenye zimekuwa sasa old old pia nikaweka hapo.
Hapo sasa kijana hatari.
Na sasa unajua mkeka ndio iko hapo pia. Kuna venye tulikuwa tunatengeneza smart, hata ukiingia unaona akiangalia pale si screen. Kioo anajiangalia tu mwenyewe hivi. Sasa anacheka tu peke yake na kioo. Na wewe unajua wewe ni mwenye nyumba, unajua
Ushaandaa mazingira ya malavidavi.
Si ndio?
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.
Karibu kwenye awamu ya pili. Kama kawaida, hii podcast yetu inaitwa The Unscripted Talks. Hapa hatupangi, tunakuja tu na stories ambazo yani kile ambacho tumewazia kusema ndilo tunazungumzia. Ama vipi?
Naam.
Baraka, ulikuwa unatupatia historia kuhusu nyumba yako hiyo.
Naam. Umejua tulisema ili Simba, hiyo nyumba ya kwanza ya kijana ya nyumbani.
Naam.
Mimi upande yangu si kutumia mambo na mabox. But hizo mapicha za watu wa mpira, watu wa muziki, hata tu, kuna gazeti, kuna sehemu ukifika, kuna sehemu ya sport.
Wanasanii.
Kuna sehemu, but ile nilikuwa na chungua ile siwezi weka kwa ukuta ama kutumia ile ya vifo.
Ya hiyo sikuwa natumia.
Obituary umesema hiyo ungeweza. Hakuna mtu alikuwa anaweka obituary.
Alafu kuna ingine ilikuja, gazeti ingine ilikuwa sijui ilikuwa Standard, sijui ilikuwa gani. Ilikuja moto sana. Style ya maguo, ya mavazi. Unapata msichana mwenyewe amerembeshwa, kijana, wakapanga panga. Sasa nilikuwa nachagua ile gazeti nilikuwa natumia. So nilibandika kwenye nyumba both side hadi nikatumia mpaka kwa curtain. Sasa umejua hiyo Simba inakuanga tu one room.
Sasa inabidi unapiga partition kwa zulia.
Sasa umejua sina pesa ya kununua curtain, but hiyo kitu ukikata curtain alafu uache mahali, so sio ya kuguzwa guzwa. Kuna vile unaiwekea kamiti ingine sasa inakuwa strong. Sasa si ati unaifunua kama curtain saa yote saa yote.
Baby girl akiingia humo ndani.
Nimetumia hiyo kitu.
Baby girl akiingia humo ndani. Hebu mpe Milton.
Oh, unajua hiyo story ni mbali. Hiyo story ni mbali juu mimi nyumba yangu kama unaingia tu hivi kwa mlango. Na zamadi hiyo mafia ya ng'ombe. Hiyo zamadi unajua, cow dung.
Hiyo samadi umetumia.
Hiyo samadi tulikuwa tunaweka kwa pale varanda kama sasa unaingia kwa mlango. Na hapo tulikuwa tunaweka makalas. Ilikuwa rangi ya yellow, pink na rangi inakuja kama green. Kuna venye tulikuwa tuna mix udongo na hizo nini matawi. Sasa kama ni ya green pia una mix na udongo. Na tuna nini vizuri hivi. Ukiingia tu kwa nyumba hivi
unatengeza pattern pale kwenye sakafu pia.
Na ukiingia tu kwa nyumba hivi, hiyo ni za kanga. Nywele za kanga hizo. Sasa hizo nywele za kanga tulikuwa tunaweka kwa nyumba, tunafanya nayo decoration. Part ingine ni ya kanga, part ingine sasa ni ya white ile ya mbata.
Hatari hapo. Hatari.
Unasikia? Part ingine sasa ni ya white ile ya mbata. Ukishamaliza ya mbata tena unaingia kwa kifaranga ya ndege sasa.
Huyu alikuwa fundi huyu.
Unaona? Hata sasa mwanadada kama anakaa lakini anashangaa nimekaa kwa nyumba gani? Naona akiinua kichwa hivi sasa ndio maneno.
Hapo sasa Kuna juu kuna nini bana?
Pale sasa ndio maneno. Sasa sisi tulikuwa tunaweka hizo magazine. Tumeweka magazine hivi tukakatakata tukakatakata in pieces. Na akiangalia kwa kona hivi ufa.
Amekwisha maneno hapo wazi.
Amekwisha sasa. Na unajua ni nini? Mtungi.
Hapo unasikia tu deka unavyodeka kama mtoto.
Mtungi ile ya nini? Ile ya kuchota maji pot. Sasa mtungi
Akishakubembelezwa hapo, hapo mtoto hatoki. Hatoki hapo.
Sasa hiyo mtungi pia ilikuwa na ukipea sauti yake pia inatoka tu kama ufa. Na haikuwa ufa. Na mawiring
Najua ile speaker ambayo imewekwa ndani ya ni mtungi.
yani ilikuwa inapendeza mwanadada. Akienda kwa wall aone switch hivi kama na switch na light inawaka. Na unajua stima kuna, hata si betri, moto inatoka kwa choo direct.
Betri zile umeunganisha.
Na ni moto mingi, ni moto mingi wanapiga nayo pasi. Na ni ya real, si kitu ya hivi hivi.
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Sasa hiyo ni engineering.
Nishashuhudia.
But engineering sasa. Electric akaunganisha
Akienda kuchaji simu pale tulikuwa tunaweka mambao mambao mambao, simu anachaji. Si tulikuwa
Angalau hizo siku ni vizuri kwamba ukialika mdada atakwambia saa 8. Utakuja kunitembelea saa ngapi? Saa 8.
Saa 8.
Utakuja kunitembelea saa ngapi? Saa 8.
Saa 8.
Hakuna mdada angesema saa 6, saa 7, saa 10, wote mpaka wa leo saa 8.
na ni wote mpaka wa leo kaka. Hadi wa leo.
Saa 8 ilifanyia hawa warembo nini?
Hajai fanya
Saa 8, saa 8.
Sija kumalizia. Akiingia bedroom. Bedrooms, unajua ile wakati hatukuwa na kitanda almost. Sasa mimi yangu nilikuwa najenga tu na udongo. Udongo yenye wanachanganya na maram. Nikaweka hapo.
na kuja juu.
Na nikachukua hizo mavazi zenye zimekuwa sasa old old pia nikaweka hapo.
Hapo sasa kijana hatari.
Na sasa unajua mkeka ndio iko hapo pia. Kuna venye tulikuwa tunatengeneza smart, hata ukiingia unaona akiangalia pale si screen, kioo anajiangalia tu mwenyewe hivi. Sasa anacheka tu peke yake na kioo. Na wewe unajua wewe ni mwenye nyumba, unajua si ndio?
Ushaandaa mazingira ya malavidavi.
Si ndio? Tena ile alarm ya yenye inakuanga ya saa inalia titi titi titi, haikukuwa hiyo. Kuna insect ingine tunaitwa kwa lugha yetu tunaitwa halanjiro.
Hiyo ndo gani? Cricket ama ndo gani?
Ni mwanadudu mwingine ikiwa kwa miti, cockroach ikiwa kwa miti kuna masaa ikifika inafanya
Inakaa kama cockroach. Hiyo ndio sasa tulikuwa tunaenda Tunashika nje, tunaweka kwa ndani. Sasa na hiyo kitu pia hiyo halanjiri ilikuwa inalia na saa.
Ilikuwa inaenda na
Na saa 10 inalia.
Saa 10 kamili ina
Yes, sasa Msichana anajua tu, ai, nimemaliza huyu, nimepata sasa mtajiri yenyewe. Hiyo lanjiri inalia na saa yake. Eh? Nini hatukufanya
Walai, unanieleza kitu ambacho hata sijawahi kusikia kwa maisha yangu. Mdudu wa kabisa naye kwa Ikifika saa 10
Iko hata saa hii iko. Iko hata saa hii iko.
Ukienda kwa village, hizo manyumba, hizo mamiti ziko kubwa, sehemu miti iko round. Utasikia kuna kasaa ikifika kama saa ya hii ya mosque ya kwenda, unasikia inafanya
Na tena kwa sauti.
Tena inabadilisha ikiwa mingi zinabadilisha.
Sasa hapo hiyo alarm ilikuwa kwa kumwambia mdada sasa ni vizuri urudi nyumbani, ama ilikuwa kwenye alarm
Anaweza jipanga kama anaweza enda ama anaweza baki.
Sasa unajua.
Sasa ajue.
Unajua wa kitambo wako wanaendanga, unawatoa tu na nguvu.
Unajua hiyo.
Sasa wewe ukishapamba nyumba hivyo, unatarajia mtoto wenyewe atoke akirudi nyumbani aje? Wewe umesikia alivyopamba, umesikia alivyopamba nyumba, unatoka ukienda wapi?
Sasa inalingana mwenye nyumba. Roho yake vile iko, lazima upangue roho yako.
Hatari.
Penye mtu unatoka, ukifika penye mtu anakufuata penye unatoka, aone penye umetoka, ndiye ajue wewe ni nani. Ndio maana hiyo nyumba ilikuwa inapambwa namna hiyo.
Bwana Milton, wewe ulitesa.
Na umejua amesahau kitu kingine. Umejua hii mambo ya art ilianza kitambo. Unapata mtu anajitengenezea nyumba ya nyasi na hizo mabox, anaweka kabisa, anaweka kamlango na anaweka juu. So wakati umefungua mlango, so umejua hiyo upepo inafanya krrr. Sasa hiyo nyumba inasunguka.
Hiyo ni inakuwa kama fan. Hatari bwana.
Tulikuwa na gazeti Unatengeneza kama ndege.
Hatari.
Kuna vile inakunjwa mpaka inatoa maua fulani. Ukikata sehemu ufunue hivi, inakaa ile mehang.
Alafu unaweka kule juu.
So wakati umefungua tu mlango, hiyo kitu yani muda anajisikia tu kuangalia juu saa yote. Na umejua masaa zimeenda.
Masaa ndio zimeenda.
Nyinyi mlikuwa hatari bwana. Nyinyi mlikuwa mafundi bwana.
Sasa instead ya kuwa concentrate kwa TV, ana concentrate kwa nyumba. Kwa nyumba.
Yaani hiyo ndio ilikuwa kwa runinga tuseme in short.
Decoration sasa venye
Kulikuwa na vitu. Kwa sababu kama angalia ile hufa ambayo ni mmetengeneza ndani ya mtungi, anaangalia hii switch na stima ambayo inawaka. Kama sio stima, anaangalia fan ambayo imetengenezwa hapa ama maua ya kule juu.
Na alafu, Tukirudi nyuma kwa hiyo wiring ya mtungi, unajua kuna nyungu. Kuna mtungi na nyungu. Hiyo tumeweka hata wakati ya kitambo kama tulikuwa na matanga, kuna mashemeji walikuwa wanatoka Western. Unapata wamebeba mabetri kwa baiskeli na mamtungi. So hii ngoma inawekwa na kuna speaker inji 4, inji 5, inji 6, lakini inji 8 ilikuwanga mzito. Ukiweka pale juu ya hiyo mtungi kwa kona, kuna sauti inatoa. Lakini ngoma yenyewe ilikuwa kitu kidogo.
Hatari.
Ilikuwanga kitu kidogo, pengine tu umepata tu radio Kadogo, ile ya mawe mbili ama mawe tatu.
kadogo tu, lakini sasa output ndio hatari.
Sasa unabidi unasanya beti ile mawe mzee mzee, unaweka hata 4 ama 8, unaifunga unawekea kawaya.
Unafunga boxi, blada juu.
Sasa hiyo moto yake haiishi. Ikienda kuisha, umejua kitambo beti ya kitambo ilikuwanga Tiger. Wachana na hii Eveready. Tiger ilikuwa mostly juu Eveready ilikuwa inatoa maji. Wakati inaisha kabisa alafu inatoa maji. Hiyo beti ya Tiger ukianika kwa jua, urudishe. Unaona serikali ilipoteza size ya iko.
Na unajua walikuwa wanaita beti hizo walikuwa wanaziita mawe.
Hiyo mawe. Hiyo mawe ukianika, alafu uweke 3 4 kwa kitu inatumia 2, bwana itaendelea. Alafu wakati hiyo hakukuwa na radios mingi, tulikuwa na channel nyingine hapo ilikuwa inaitwa Metro.
Hatari.
Kama ni reggae ni reggae. Inacha kubum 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 24/7. Huyu jamaa kuna stima hizi.
Hatari, sijui zimesalia dakika ngapi pale, karibu dakika 10.
Sasa ndio maana nilikuwa nakwambia hiyo kwa lugha yetu ya hiyo ya nini inaitwa halanjiri. Hiyo halanjiri haikuwa tu ati inalia hivyo na mtu anaangalia saa imefika afanye nini. Wale wa kitambo wanajua hiyo maneno ya halanjiri. Halanjiri kishalia tu hivi, msichana anajua Kenya anafaa afa, si anatoroka ati anaenda nini. Na unajua msichana kama amekuambia anakuja kwa nyumba ya Nakuletea tu hapo.
Alifaa kufanya nini? Wewe utuambie.
Nakuletea tu hapo. Nakuletea tu hapo. Ukialika msichana akuje kwa nyumba ya mvulana, anajua kenye inampeleka. Ndio maana kama amekupiga dusla, hautamsahau. Amekupiga dusla.
Hiyo kupiga dusla ndio nini tena bwana?
Yaani amekulenga.
Amekuja na katoka kama hajakuja.
Amekuja.
Amekuja na watu wake.
Vitu kama hizo.
Mwalika
Komiti. Na tutakuja kuzungumzia masuala ya komiti kwenye awamu ya tatu.
Unajua Sawa sawa. Sasa anakuja na hiyo halanjiri ikishailia anajua saa yake ya kuingia bedroom anajua. Juu mwanaume lazima pia ajifungulie.
Mbona ungenieleza mapema bana.
Si ati anajifunga, mwanaume lazima ajifungulie. Si ati anajifunga. Kama anajifunga inaweza kumletea shida. Sasa mwanaume pia halanjira ikishalia, mwanaume anajua ni saa yake ya kujifungulia. Anaenda na kujifungulia huko. Unaona? Unaona hiyo maneno? Haikukuwa tu ati inalia na nini.
Watoto tumelelewa mjini, tumemiss vitu vingi sana mjini bana.
Hiyo wakati wa kitambo haikukuwa masaa pia.
Da.
Sasa walikuwa wanatumia na hiyo halanjiri.
Hadi sasa alanjiri bado iko.
Iko hadi saa hii.
Alanjiri iko tu lakini watu ndio wafuate.
Inakaa kama cockroach. Siku nyingine acha nitakwambia venye inakaa, nitakuletea watazamaji pia watakuwa wanaona.
Yaani umesema hiyo ni alarm ya kwenda kichinjioni. Alarm ya kwenda kichinjioni.
Ndio.
Slaughter. Hatari. Huyu ni fundi.
Inakuanga.
Huyu ni fundi.
Inakuanga. Sasa
Wadada wengi najua wanalilia jina lako sana. Hata mimi mwenyewe nashindwa da. Baraka atengeze faini kutumia ujanja wake. Watengeneze na maua, mziki uko kwenye kona, alafu wewe uweke inaitwa halanjiri.
Halanjiri.
Alanjiri.
Halanjiri uweke hapo pia.
Ukose.
Hatari. Msikilizaji wana, kikubwa ambacho unaweza ukafanya, hawa bingwa hapa tayari washaua. Zidi kimbia pale kwenye mtandao wetu wa kijamii kwenye Facebook, unazidi kutufuatilia. Kisha pale kwenye YouTube una subscribe, unabonyeza alama ya kengele ili muda wote tunaweka taarifa zetu na kuwa kwanza kuweza kuzipokea. Kama hivyo tunaendelea na mjadala wetu, tunaona tumesalia dakika 8 tuweze kuingia kwenye awamu ya pili. Kwa hivyo zidi kamati hapa kwenye DURB Radio, pale kwenye TikTok pia naona kwanza ni washukuru. Ni washukuru maana yake unajua kwenye DURB sasa tunaenda live pale kwenye TikTok.
Naam.
Tuwashukuru kwa kuweza kutufuatilia wote ambao umetupa hizo namba, shukrani sana kwa wote ambao wanafuatilia mijadala yetu kwenye podcast yetu ya Unscripted Talk. Tunawapa shukrani sana. Baraka, ulikuwa unasema uko na jambo.
Tunawapenda sana, waendelee kutufuatilia, watupe likes na wajaribu pia kushare na rafiki yako ambayo una share na una comment.
Naam. Na wana comment pia.
Wakati umecomment, nikipata kitu la kujibu nitakujibu. Ukisema jambo lolote umetujenga, sisi pia tunakujenga kimawaidha.
Kimawaidha.
So tunasaidiana. Tunawapenda wote tena tunawakaribisha wengi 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 wengi.
Unajua mimi kwa sasa mimi naona Milton inafaa tumpe cheo cha mzee wa kijiji.
DURB Radio.
Kwa sababu
Na umejua cheo tunampea, mimi mambo zangu alishamaliza na mimi. Umejua mimi ni nazi yangu nilichukua tu kabla aende nyumbani. So
Mimi nahisi kama Baraka nichanganya, lakini sawa tu. Nafsi yangu ya ndani inaniambia Baraka nakuchanganya. Anamtetea Milton, lakini sawa. Hamna tashwishi.
Naam.
Do you know their partners in crime? Kuna watu wanaweza kukaa pamoja wakasema utamchanganya tu kwa sababu hatuna namna, nazi kidogo imeisha.
Sasa Milton ndio huyu aseme safari yake ya Mombasa ilikuwaje?
Safari ya Mombasa nayo ilikuwa mzuri.
Safari ya Mombasa, wacha tupige nyuma ya tendi jamani. Sasa tumefika huku kote bwana, tuanze kupiga utamu, unamaliza utamu wa stories. Mimi nishamwambia mimi nataka kumpatia cheo cha mzee wa kijiji kwa sababu ujuzi wote anao.
Ni sawa, lakini wasikilizaji watasema. Sio sisi, wasikilizaji watasema nani anafaa na
Bingwa bwana. Aliweza kutengeneza empire kwenye kijiji bwana. Pale kwa nishi kama ufalme.
Hizo ziko.
Sikiza, ametengeza mpaka kitanda. Kitanda ambayo hata itoi sauti.
So
Kiki.
Ile haina sauti.
aitwe mzee Milton.
Kasarani bwana imetulia. Carpet.
Hiyo
Kasarani imetulia, yani haina kelele, makeke sijui hamna.
Amesema akaweka kwenye kioo wakati ukiwa kwa Kasarani kioo.
Alafu unajitizama bwana.
Bwana.
Unajionekana peke yako.
Bwana wewe kaka, wewe ni hatari.
Unajiona mwenyewe. Si ati unaambiwa tu ulionekana, unajiona mwenyewe.
Wewe ni hatari.
Mwenyewe.
Hii. Raha jipe mwenyewe bwana.
I say, mimi sina la kuzungumzia. Kwenye awamu ya tatu tunakuja kuzungumza pale ambapo namwalika mdada anakuja na komiti. Inakuwaje wewe kama mwanamume unazidi kulipia ile hela ama unamlipia yule mtu mmoja uliyemwalika? Tukutane kwenye awamu ya tatu.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.